Waswahili husema Mungu hakupi kilema akakukosesha mwendo. Hivi ndivyo inavyodhihirika ukikutana na mlemavu wa viungo Elizabeth Jumanne ambaye amekuwa akifanya shughuli zake licha ya ulemavu alionao. Mtumwa Said amekutana naye.
Nimekuja nyumbani kwa Elizabeth Jumanne, ni mlemavu ambaye wa mikono, lakini anaweza kufanya pilika zake kama kawaida, na pia ameolewa na ana watoto wawili. Naingia jikoni kwake kuona anavyofanya pilika zake za asubuhi kumwandalia mume wake Manjumati.
Historia ya maisha yangu, nilivyoondokewa mama yangu na baba yangu, niliachwa nikiwa kama mdogo, ndo nilivyozaliwa.
Amesema hali aliyonayo haimzuii kuhudumia familia yake, kwani akiamka asubuhi na mapema huandaa chakula na kusafisha nyumba yake bila kumsaada mtu mwingine, na kwamba anajivunia kuwa mke bora na mama bora katika familia yake. Elizabeth anaelezea furaha aliyonayo katika ndoa yake ya pili, kwani alishawahi kuolewa ila hakuifurahia ndoa ya kwanza, lakini kwa sasa anamshukuru Mungu kwa kumpatia mume bora.
Kanifuata mwenyewe nyumbani, nyumbani kwetu anapafahamu, anapajua. Kafika kanambia mimi nakupenda. Unajua tena wanaume saa nyingine wanakuwa mdanganyifu, wanakuwa si kweli. Sasa mimi ndo nikawa simuamini, naona kama ananidanganya. Ndio kafika mpaka tukakaa wenyewe tukazungumza, tulipozungumza tukakubaliana.
Hata hivyo, Elizabeth amewaasa watu wengine wenye ulemavu hapa nchini kutobweteka na badala yake kujichanganya katika kufanya mambo mbalimbali ya maendeleo.
Waombe Mungu awajalie wakae na watoto wao kama waliojaliwa, wana nyumba zao, wakae ndani ya familia yao.
Je, unajua kilichomvutia Jonas mzee kwa Elizabeth?
Kilichonivutia kwa mke wangu ni kizazi, kusema la ukweli. Na ule ulemavu mimi nimeuvutia pia, umenivutia. Kwa sababu kama hawa watu wengi wanakuwa hawawataki au hawawapendi, lakini mimi moyo wangu umenivutia sana kusema la ukweli.
Kiukweli sote anatustaajabisha hapa mtaani kwa sababu mambo yake yote mwenyewe anafanya mwenyewe, anapika, anafua, anaosha vyombo, anachota maji kisimani na anabeba ndoo mwenyewe, hizi ndogo lakini sio ile kubwa. Kwa ufupi mambo yake yote anafua, yani kila kitu cha kwake mwenyewe anafanya mwenyewe.
Maisha ya Bi Eliza mbali na kumvutia mume wake wa ndoa, hata majirani nao wanavutiwa nao. Hivyo kuwa na ulemavu sio sababu ya kutofanya pilika zako za kila siku. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.